Baada ya kufanya vizuri sana Gangwe Mob, kulitokea beef ambayo mpaka leo hii sijui chanzo chake ni nini, na labda ilikuwa inaongelewa kwa upana huo kwamba kulikuwa kuna TMK especially Gangwe na East Coast Team, ambapo ikapelekea mpaka baadhi ya maneno kurushiana kwenye ngoma.
Yeah. Yes. Ndio. Yeah. Yeah. Ni kweli.
Ukisikiliza hii leo King Crazy GK, kuna maneno kwenye verse yake ya mwisho mule alikuwa na kutarget direct Inspector pamoja na Gangwe as a whole.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ile beef ili chanzo chake kilikuwa nini mpaka ikafika point wa huku wa huku wa kule wa kule?
Yeah. Kwanza kabisa nasema labda kwa kipindi kile sasa Gangwe ilikuwa hot sana na kati ya crew ambazo zilikuwa zinafanya vizuri kwenye industry. Lakini ukija kwa upande wa pili, East Coast Team ni kati ya timu ambazo zilitengenezwa mwanzo, zilikuja watu fulani wa kusoftisha hivi wanajiona kama wana swag fulani na nini. Wakati huo TMK ngumu style imeshapenya.
Yeah.
Umeona ukimwangalia AY ana afro kubwa, amechomeka kitanda chake pale, amechomeka kichanuo kile katikati cha plastiki, yani kwamba ile Mnyamwezi sana.
Yeah.
Na sisi Gangwe hatutaki kurudi nyuma, tunasema na sisi Wanyamwezi pia.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kwenye zile swag na style tulikompete hivyo, kukaa kuna competition, lakini nyuma ya pazia ni washikaji zetu ambao walikuwa karibu sana, kwa sababu ukimchukua AY wakati huo anasoma Dodoma, alitualika sisi kwenda kufanya performance kule kama Gangwe Mob na GWM, lakini yeye akiwa coordinator wa hiyo performance, wa hiyo concert,
Oh yeah.
Concert.
lakini pili pia akiwa mwanamuziki ambaye aliperform, lakini yeye ndo alikuwa anatulipa mkwanja as like a promoter. Nikimkumbushaga bwana Ambwene anacheka sana hii story.
Haso zimeanza muda mrefu sana wazee.
Yeah. Kwa hiyo ndo ikaja hiyo East Coast and TMK. Sasa kuna line fan GK kidogo alijikanyaga ndugu yangu yule. Akasema TMK style mwisho wa kuwakilisha, kwa sababu ilionekana kama TMK ni style ambayo hot
Mwisho wa kuwakilisha.
Ya kigumu.
sana, inachana sana Afrika Mashariki na hivyo Ulaya, kitu kama hicho. Kwa hiyo alipokuja na ile style, watu wa Temeke wakaona haiwezekani, talent iko Temeke na kila kitu, kwa nini huyu mjinga anasema hivyo? Ya bwana, mjibuni na nyinyi, haiwezekani. Ndio hiyo ikatengeneza sasa hiyo kama bifu fulani, lakini baadaye ilitaka kuwa mbaya kidogo, lakini tukakaa chini sisi kama as artist tukajadili, tukaona hatuwezi tukaifanya, hatuwezi kuifanya iwe hivyo, manake ndugu zetu sasa mpaka walifanya performance moja wakawa wanatupiwa mawe.
Oh. Ilikuwa mbaya kabisa.
Tukaona huku tunakoelekea sasa siko, kwa sababu tusipeleke sana huko utamaduni wetu wa sisi wa Tanzania ya tukayamaliza.
Kwa mlikaa nyewe wenyewe mkaimaliza.
Baadaye ikawa ipo, lakini tunaitengeneza kibiashara.
Sio ile live live na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Na mashabiki waliweza vipi kuelewa sasa kwamba sasa hivi sio beef?
Unajua issue ya mashabiki ni ndogo tu kuimaliza.
Okay.
Just like a Juma Nature with Inspector Mzee wa Busara remix, shughuli kwisha. Mtu wa kwanza kuifanya hiyo ni Mwana FA, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwamba da sisi tunaonekana tuna compete na jamaa, labda tuna friction na jamaa, ili tuimalize hii. Inspector, na ngoma yangu inaitwa Aminia, nimefanya na Ngwea, tufanye ngoma moja.
Yeah, naikumbuka Aminia.
Ami, ami, Aminia.
Aminia.
Shughuli ikaisha. Kumbe washikaji wanakaa wanaongea na nini, mara wanaona picha niko na King Crazy GK, nimeenda Upanga pale kuna kasaluni fulani, tunanyonyoa, tumeketi pamoja, tuna chill, tunazungumza bwana, hii tu hivi, yani wakaona basi hawa jamaa ni wenzetu,
Kumbe barida. Oh yeah.
Wow.
watatulia. Kwa hiyo na fans now
Oh yeah. Waka wame relax.
Nikatulia.
hivyo hivyo kwenye Mzee wa Busara remix. Yeah.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.